Zenu wa Tanzania. I think hii ndio itakuwa video yangu ya mwisho kwenu kabla hamjaingia barabarani kesho. So nilikuwa nataka niwaambie kwamba the only thing standing between you and winning kesho is you. Kitu kinachosimama katikati yenu na ushindi wa kesho ni nyinyi wenyewe. Sio polisi, sio nani, ni nyinyi wenyewe. Naongea hivyo nikimaanisha kwamba ni kama ninyi wenyewe mtakubali kuuziwa uoga na kimwanamke na kimama ambacho hata form 4 akikuweza kupasi, hata darasa 7 akikuweza kupasi, ki form 4 failure, low IQ, low brain. Kama mtakubali kuuziwa uoga na uoga, kama mtakubali kuununua, ndio that's the only way kesho mnaweza kushindwa. Lakini kesho saa 12 asubuhi kila Mtanzania akitoka ndani, ushindi ni wenu. Na ninawaambia hivi, yani I wish muelewe ndugu zangu, I wish muelewe mko karibu kiasi gani na ushindi. I wish muelewe ndugu zangu. Hii video nawafanyia because nimefatwa tena na wanajeshi wananisisitiza, waambie hao watoke. Hakuna mnaona barabarani kwa sababu ni oda wamepewa tu wawe pale, lakini hakuna mwanajeshi wa kupiga mwananchi, wa kufanya chochote mwananchi. Jeshi lenu liko tayari na wanaona mnavyozoa uoga, ndio maana wananiinsist niwaambieni kesho mtoke, you are fine, msikubali kuuziwa uoga. Kitu kingine nilikuwa nataka kukiongea ni kwamba I think kuna watu wapo delusional, ambao wanadhani kwamba labda kesho kama Watanzania wataogopa au watakubali kununua uoga na wasipoandamana kwamba hii nchi itaendelea tu, itaendelea, tutaendelea, itarudi, sijui kutakuwa na amani, nchi itatulia, maisha yataendelea. Wako delusional. No matter what the outcome, yani kesho the only outcome itakayoleta amani Tanzania kesho ni kama wananchi watashinda. Ni wananchi washinde wachukue nchi yao, kwa sababu wataweka haki. Wananchi wakichukua ile nchi, wakichukua Tanzania, haki itawekwa. That means amani itakuja automatic, amani ya kweli, amani ya milele. Lakini wananchi, watu ambao wako delusional, wanadhani wananchi wakishindwa kesho ndo Tanzania itakuwa na amani. They're delusional. Tanzania haiendi kutulia tena. Ndio imetoka hiyo. Yaani ni mpaka haki irudi, ndio imetoka hiyo. Mimi nawaambia, you see, they think kwamba hawa wananchi watatulia baada. Amna. Hakuna nchi iliyofanya uchaguzi kama uliofanyika Tanzania afu nchi ikaenda kuwa na amani, ndugu zangu. Hakuna. Kwa sababu wakumbuke kwamba kuanzia kesho pasenti 90 mpaka 99 ya Watanzania hawatomtambua tena Samia kama rais wa nchi, kwa sababu hawajampa mamlaka. Hawatoitambua serikali yake kwa sababu hawajawapa mamlaka. Wamepora urais, wamepora kile kitu. I mean, kile kiti wamepora. That means Watanzania ni maumivu tu kwenye roho zao kwamba tumefanywa machoko, tumefanywa mpumbavu. Ni maumivu, hakuna anaenda kutulia after. Na acha hivyo, huu utekaji, huu uonevu, hakuna sheria, hakuna haki. Hii nchi, I don't know kina Kikwete walikuwa wanawaza nini kufanya uchaguzi kama huu. The only peace itakayopatikana Tanzania ni kesho Watanzania washinde. Hata hao mastaa hawana akili, hawaelewi kama wanataka kuishi kwa amani wa enjoy, ni kesho wananchi washinde ndio nchi itapata amani. Watanzania wasiposhinda kesho, ndugu yangu, hakuna nchi hapo tena. Ni inaenda kuwa ni mambo ya ugaidi, ni mambo ya uasi, kwa sababu rais hana mamlaka tena ya kuwa rais. Hana mamlaka. Hakuna Mtanzania gani kuanzia kesho atasema Samia ni rais wake zaidi ya hao machawa wake anawalipa. Nobody. Na mimi nawashauri Watanzania, Hakuna kutulia mpaka haki ipatikane. Hakuna kurudi nyuma. Mapambano lazima yaendelee mpaka tuipate Tanzania tunayoitaka. Kesho tuna nafasi hiyo ya kuipata Tanzania tunayoitaka. Kesho kila Mtanzania atoke saa 12, omba dua, omba dua kwa Mola wako, omba dua kwa Allah, piga goti, muombe Yesu Kristo, omba kwa dua dini yako yoyote, omba. Alafu toka, omba ushujaa, omba ushujaa, omba Mungu akulinde, afu ingia barabarani, kaikomboe Tanzania. Tunaenda kushinda, tunashinda ndugu zangu, wanajeshi wenu, ndugu zangu, wanajeshi wenu. Nilisema sifa jeshi lenu, jeshi lenu liko na nyinyi. Mimi nimeshawahi kuitisha maandamano before ya Magufuli. Niliwahi kuambia Watanzania jeshi lenu liko na nyie, polisi kwa nyie, niliwaambia. This time I'm telling you. Sababu huo ndo ukweli. Jamani, tokeni kesho, jeshi lenu liko na nyie. Sijui nawaambia vipi. Tokeni kesho Watanzania, mnashinda. Kesho mkitoka mnashinda, jeshi lenu linasubiri. Na mtakuja kuniambia Mange alikuwa anasema ukweli all this time. Kesho tokeni. Tokeni kesho mnashinda. Mna jeshi nyie. You're not understanding. Tokeni kesho. Mpaka dakika hii wananifuata. Wananiambia tu waambie watoke, waambie kesho hao watoke, waambie watoke, waambie hakuna mwanajeshi atakayemgusa mtu kesho. Mnawaona barabarani, hizo ni oda tu. Alafu kuna kitu nimenoti jinsi mnavyotishiwa. Video zote nilizotumiwa za kutishiwa nyinyi hazizidi hata gari 10 kwenye eneo moja za kuwatishia. Hawazidi polisi 50. Hilo eneo lina maelfu kama sio malaki ya watu. Mnaogopa? Hao? Na hao wenyewe wanaoendesha hizo gari wako na nyie. Ndugu zangu, kesho ni siku ya ushindi. Piga ua, Tanzania mpya inazaliwa kesho. Nawatakia kila la heri. Nawatakia kila la heri kesho wa Tanzania. Nchi yenu sasa hivi ipo kwenye mikono yenu. Ni maamuzi yenu, kesho mtaikomboa nchi yenu. Mungu ibariki Tanzania.